Toa hii. Haya. Badi Twalib, kijana mwepesi, Fulangenge, Garang Dimabior, ndugu Machele, kijana mchapakazi kwa watu wake wa Mvita, Mama Zamzam, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa haki za watu wa Mombasa, kina mama, kina baba na wale kina baba pia ambao kwamba wana tabia za kimama. Yeye ni mtetezi wa wote. Sasa mimi nataka kuambia, kwa sababu nimeona kila mmoja hapa ameinuka na jazba na hasira. Mimi nilizaliwa katika hii ngoma ya siasa, na mimi nilifunzwa, ukiona watu wazunguka wa kuzungumza, usifanye wasiwasi, fanya wasiwasi wasipokuzungumza. Ukiona watu wanazunguka na kukutusi, usifanye wasiwasi, fanya wasiwasi wakati hakuna yoyote anayekuzungumza, kwa sababu mti wenye matunda ndio wenye kupigwa mawe. Kwa hivyo Badi, wewe ukiitwa Faragola, wewe itika. Mimi nawaambia ndugu yangu Machele, ingelikuwa si msimamo wako, ningekwambia ya kwa wewe umetusiwa, ya kwa wewe jinsia nyingine, ningekwambia wafanyizie, lakini usiwafanyizie, waangalie tu. Mama Zamzam, mimi na yeye kama taitwa mba, wewe ukimwona wewe fanya wuu wuu, tumpoteza nini? What have we lost? Wewe tusi, maliza kutusi, tamba. Kama linalokukera ni kwa Badi anajua kuzungumza Kikongo, wajuaje pengine baada ya miaka takuja tumchague awe ambassador wa Kongo, wajuaje? What is the problem surely? Hii siasa ya kutusiana has passed. Hii siasa ya watu kutukanana, mimi nawaambia, mimi nimetukanwa tangu niko ndani ya tumbo la mamangu. Wakati marehemu Sharif Nasir anapeleka makaratasi yake ya kuwa mbunge, kina mama Mbasa hawa watakuwa ni shahidi. Mama Nasimu ana tumbo la mimba, karatasi zinaenda kupelekwa, yeye tumbo la mimba ndo katikati. Manake mimi nimezaliwa, wacha wale wengine ambao kwamba wamekuja kwa juu. Mimi nimezaliwa katika hii ngoma, mzee anapeleka makaratasi yake ya kura, siku hiyo hiyo ndo mama naye anasikia uchungu wa mimba. Watu katikati ya njia wasema kwa haya, huyu aende huku, wakati ule sijui ilikuwa inaitwa nini, sasa ni IEBC. Huyu mmoja tumpeleke hospitali akazae mtoto. Na tulitusiwa tangu wakati ule. Hatujakuwa wafupi, hatujabadilika. We tusi, mtu anayetaka kutusi we tusi tu. Tumeelewana? Lakini na mimi nitawaomba kila mmoja, kila unayemwona anayekutusia kiongozi wako, mimi nawaomba kitu kimoja tu. Mujue ya kwa kiongozi wako ana kitu ambacho kwamba amekifanya ni cha sawa. Kila ukiona kiongozi wako anatusiwa, we muombe Mungu yule kiongozi wako, manake hasad ni nyingi katika huu mji. Tumeelewana? Sasa kwanza namuona seneta, wapi nduru ya seneta, my learned senator